Will be work 70 to 80%.
Na tusonge mbele mtazamaji. Wabunge wa kaunti ya Kiambu wameahidi kushinikiza kupitishwa kwa mswada unaolenga kutoa fidia kwa wazee wa vijiji, hatua ambayo inalenga kuimarisha utawala katika ngazi ya mashinani na maendeleo ya kijamii. Wakizungumza wakati wa mikutano ya hadhara maeneo ya Thika na Gatundu, mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a pamoja na mwenzake wa Ruiru Simon King'ara walisema kwamba mswada wa marekebisho ya sheria ya uratibu wa serikali ya kitaifa upo kwenye hatua ya tatu ya kusomwa na sasa unasubiri tu kujadiliwa katika kamati ya bunge. Wabunge hao waliapa pia kuwashirikisha wenzao kuhakikisha kwamba mswada huo unapita, hatua itakayowezesha wazee wa vijiji kutambuliwa rasmi na kulipwa marupurupu. Sheria iliyopendekezwa inalenga pia kutambua wazee wa vijiji kama maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa.
Tumeusukuma, umefanywa first reading, umefanywa second reading. Saa hii nimesimama hapa, iko katika ile wanaita committee of the whole, kwa sisi wote tutaenda tujadilie na tutachangia. Na vile mapendekezo hayo yameletwa hapa tukisikia, mimi nitakuwa mmoja wa kuchangia ipite.
Hii bill imepitia, imekuja kwa public participation, ishapita, tunajua sasa inaelekea bungeni. Tungeomba nyinyi wabunge tafadhali, tumewasihi, tumenyenyekea, tumekuwa very loyal kwenu kama watu wa nyumba kumi na village elders. Tungeomba hii bill ikifika bungeni, tafadhali hata msijadili.
Hii maneno ikimjadala ukipelekwa bunge, wazee wa nyumba kumi, msiangalie masomo sana upande wa serikali, muangalie ujuzi ile iko na wazee.
Committee of the whole house, it is where all members of parliament sit down to look on amendment, kuangalia ile bill vile ilikuja. Kama saa hii umetutuma kusema ya kwamba hakuna kuangalia makaratasi, hata nyumba kumi hawa ni wazee, tunaangalia ile kazi unafanya mashinani ndio itafanya ufaulu.
Naam, huku hayo yakijiri mjini Mombasa, hapa jijini Nairobi.